Hapa Meru tu ni jirani yenu ama si jirani yenu? Na sababu ya kuondoa ule wa mbeleni ni kwa sababu kila asubuhi akiamka ni ukabila, saa 7 ikifika ni mambo ya shares, jioni ikifika ni chuki. Akiona Mborana anamwambia kura yenu ni kidogo, nyinyi hamna shares katika nchi ya Kenya, hamwezi kupewa nafasi ya kazi katika serikali ya Kenya. Huyo alikuwa ni naibu wa rais wa kupiganisha nchi ama alikuwa ni naibu wa rais wa kuendelesha nchi mbele? Nyinyi mnataka umoja wa nchi ama mnataka nchi ipigane? Mnataka umoja wa nchi? Nyinyi mnataka Waborana wabaguliwe wakuwa hawezi kupewa kazi katika serikali ama mnataka Waborana wapewe kazi katika serikali? Huyo naibu wa rais alikuwa anasema hata tukitafuta stima ikuje hapa Isiolo, anasema watu wa Isiolo ni watu wachache, hawafai kupewa stima. Nyinyi watu wa Isiolo mnataka stima ama mnataka mtu ambaye anawabagua? Mnataka barabara zitengenezwe? Mnataka mambo ya maji? Ndio tumekuja kuwatangazia, tuwakumbushe kwamba serikali ya Mheshimiwa William Ruto ndiyo serikali ya kipekee ambayo rais ameamua hakuna Mkenya yeyote, awe mfupi awe mrefu, awe mpana awe mwembamba, awe amezaliwa katika sehemu gani ya nchi, ambaye ataachwa nyuma katika maendeleo ya serikali. Na tumekuja tuwaulize nyinyi watu wa Isiolo, hata kukiwa na shida namna gani, mkumbuke kwamba mlitoka na William Ruto mbali, na wakati wa kushikilia Mheshimiwa William Ruto amalize miaka yake 5, apate miaka ingine 5, ndio aweze kubadilisha nchi ya Kenya. Tutoke mahali tuko, tuondoe umaskini, tulete maendeleo katika vijiji zote za Kenya, ndio tuweze kujivunia uhuru wetu kama wale wa Kenya wengine sehemu zingine za Kenya.